Iran sasa imechukua jukumu lingine muhimu la kulinda vifaa vya nyuklia. Iran sasa imepata mifumo thabiti ya ulinzi katika maeneo hayo. Iran inadai kwamba baada ya mashambulizi ya siku zilizopita mnamo Juni 13, sasa wamekuwa na ulinzi imara katika vinu vyao vya nyuklia vilivyosalia na hata vile ambavyo vimeshambuliwa, licha ya kwamba hakukuwa na athari kubwa, lakini wakati huu wanadai kwamba makombora pamoja na ndege zisizokuwa na rubani zinashindwa kushambulia maeneo hayo kutokana na ulinzi waliouweka sasa. Teheran imechukua hatua za kulinda vinu vyake vya nyuklia, na hii ni kwa mujibu wa mwakilishi wa kudumu wa Iran kwenye mashirika ya kimataifa huko Vienna, Reza Najaf, alisema katika mkutano wa dharura wa bodi ya magavana ya wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki IAEA. Anasema Iran tayari imeshachukua jukumu muhimu na hatua maalum za kulinda zana na nyenzo zake za nyuklia kwa kuzingatia matakwa ya usalama wa taifa. Maelezo ya hatua hizi yatatangazwa kwa wakala kwa wakati ufaao, alibainisha, kwa mujibu wa taarifa iliyowekwa katika akaunti ya ukurasa wa X ya ujumbe wa Iran. Usiku wa Juni 13, Israel ilianzisha makombora na mashambulizi na kuhakikisha inafanya mashambulizi mengine ya kulipiza kisasi. Na katika muda wa masaa 24 yaliyopita, Iran imefanya mashambulizi mazito huku Haifa pamoja na Tel Aviv na kusababisha ving'ora kulia kila upande, lakini pia kusababisha watu wakikimbia makazi yao, licha ya kwamba Israel haikueleza kwamba kuna idadi ya vifo, huku baadhi ya makombora yakishambulia katika maeneo ya ngome za kijeshi za Israel, lakini pia ikishambulia kwenye mahandaki. Israel na Iran zimebadilishana mashambulizi katika masaa 24 yaliyopita, kila upande ukifanya mashambulizi upande wa pili. Pande zote mbili zimeripoti majeruhi na uharibifu na zimekiri kwamba idadi ya vifaa vimepigwa, lakini walisema uharibifu ulikuwa ni mdogo na wa kawaida sana. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri katika ulimwengu.